Dimpoz, zinakuwaje kwanza?
Mambo vipi bro?
Shwari, uko fresh?
Fresh kabisa, nipe ripoti.
Mmezindua duka lingine hapa leo. Kwanza nataka uniambie kabla ya kuzungumzia duka, changamoto ya kufanya kazi na bosi ambaye ni mshabiki wa Yanga ama mdhamini wa Yanga afu na wewe ni mshabiki wa Simba.
Bwana we, mitihani nakwambia. Sometime ndo vile unaambia bwana hizi jezi inabidi zinunuliwe. Sasa unaambia mimi jezi hizi zinanihusu nini blaza? Bwana wewe bwana, tutagombana bwana. Basi inabidi tena tuwasaidie ndugu zetu. Tunajua kule tena njaa kali. Kwa inabidi tuwasaidie kidogo kupush nini na nini. Kwa hiyo hata furniture unaona hapa tumekuja, ukiangalia mashabiki wengi wa Simba, wewe Yanga umeonaona. Yanga humu wananunua jezi, tunaumu jezi haziuzwi. Anyway, lakini kikubwa zaidi mwisho wa siku sisi ni watani wa jadi na kama hivyo unaona ndo maisha. Mimi shabiki wa Simba lakini pia napata riski kwa watu wa Yanga. You see? Maisha ni cycle. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi tumekuja leo kuzindua duka letu jipya la GSM Home. Watu wajipatie vitu vizuri kwa bei nzuri zaidi, bei nafuu, vitu ambavyo tulikuwa zamani mpaka uingie kwenye mtandao na nini ugugo ndio upate. Yeah.
Safi, umekuwa balozi kwa muda sasa hivi na unaionaje demand ya Watanzania kuhusiana na hizi bidhaa za GSM?
No, zamani unajua hata kipindi kile nikiwaambia mkija Splash bwana kuna t-shirt za 15,000, 10,000, watu walikuwa hawaamini. Unajua wakiona lile mall wanaogopa, lakini ndo maisha, inabidi tu change. Yani ukiona hivyo mtu amewathamini. Umeelewa? Bora unaenda kununua kitu sehemu unapigwa na AC na bado umeelewa, jiulize, unapigwa AC bado unachagua nguo pale unapata kwa 10,000, 15,000. Yaani ukiingia na laki unaweza ukajikuta umeujaza mfuko. Umeelewa? Sasa hayo ndo mambo inatakiwa tuwe na hayo ndo maendeleo tunasema. Kwa hiyo hata mtu mwingine anaweza akaogopa hapa, akahisi bora aende sehemu akanunue furniture zimepigwa na mvua. Umeelewa? Katika bei ambayo anaweza kupata furniture hapa hapa ambazo ziko katika condition nzuri, mazingira mazuri na nini. Kwa kikubwa zaidi tuwasupport hawa wawekezaji. Umeelewa? Ndugu zetu wamejitahidi, kwa maana wao wanapata, lakini wanafanya na sisi tunaishi maisha yale kidogo, kwamba hata ukipiga kapicha pale uko sebuleni kwako mtu anaona blaza pale hivi ulikuwa nchi gani? Naambia nchi gani wapi Bongo wewe usogope. Yeah.
Safi, wiki hii Ommy Dimpoz TID ikatoa listi yake, anasema ni listi ya wasanii wabovu kutoka Tanzania. Kwenye listi hii Ommy Dimpoz yupo, nadhani umeiona, unaizungumziaje?
Mimi nachoweza kusema kama unavyojua mimi yule ni kakaangu na nimekuwa top band kwa miaka mingi nimekaa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kila mtu ana maoni yake. Unajua yeye amefanya kazi na mimi, kwa hiyo katika kufanya kazi na mimi yeye mwenyewe kaona kabisa kwamba huyu ndio worst katika watu wote. Lakini mimi ukiniuliza TID nani, nitakwambia one of the best musician ambao waliwahi kutokea hapa Tanzania. That's all I can say, kwa sababu hayo ni maoni yangu kama Ommy kwamba mimi TID kwangu is one of the best. Lakini TID yeye kama kweli ni yeye, maana sijui kama hiyo tu account pia ni yake ama ni parody au ni vipi, so siwezi kulaumu wala siwezi kuchukia. Kila binadamu ana maoni yake, umeelewa? Maanake unaona hata rais anaweza akatoa fedha zijengwe daraja, lakini kuna mtu anapita kwenye hiyo daraja afu asema daraja gani libaya, so elewa. Lakini ni maoni ya mtu, huwezi kumzuia. Kwa hiyo hayo ni maoni ya TID, hayawezi kuharibu uhusiano wangu mimi na yeye, bado nitaendelea kumheshimu. Ni mmoja wa watu ambao walinishika mkono na nimefanya naye kazi kwa muda mrefu, kwa hiyo it's not a problem. Yeah.
So hata jana ulivyoiona huko panic ulichukulia tu poa.
Why ni panic sasa? Kawaida kabisa ndugu yangu.
Poa Dimpoz, asante sana kwa time yako mzee. Asante kwa time yako.
Asante sana.